Mashabiki wamekuwa wanachochea sana sometimes bifu ambazo zinaanza huku mtandaoni baina ya mastaa. Hivi karibuni tumeshuhudia WOLPER na AUNTY EZEKIEL wakitupiana vijembe vya hapa na pale. WOLPER akiungana na Ruby kumshambulia AUNTY EZEKIEL. Tunafahamu bifu ya Ruby na Aunty ni kwa sababu gani? Yote imeletwa kutokana na mzazi mwenzake Kusa kuwa na mahusiano na AUNTY EZEKIEL. Unafahamu kile ambacho kilitokea na kimekuwa kinaendelea kutokea mara nyingi sana, wakirushiana vijembe vya hapa na pale. Sasa hivi karibuni pia umeshuhudia Aunty na WOLPER nao wakiingia kwenye huo ugomvi, wakafika mpaka kwenye stage ya kila mmoja kumunfollow mwenzake. Sasa hivi ukipita kwenye peji zao wote, asilimia kubwa peji ya Aunty imekuwa na mashambulizi mengi sana, wengi wakimshambulia. Unafahamu tena sometimes watu wa mtandaoni huwa hawachaguli neno la kukuandikia. Masaa machache yaliyopita AUNTY EZEKIEL aliweka moja ya video hizi unazotazama hapa kwenye peji yake tu ya Instagram, alafu akaandika night night, kimaanisha usiku mwema. Comments zilizokuja hapa ni mvua tu ya kile ambacho kinaendelea kati yake na WOLPER. Kuna huyu amekuja anaitwa Ernest Sterina 71 ameandika, hebu tuondokee wewe. Si wewe ulitaka mtoto mweupe, basi mwenzio alitaka mtoto na ndoa akapata. Mwenzako sio type yako, muda mwingine muwe mnatamani vitu vya maana. Mwenzako kaona mbele, wewe unaishia kutamani rangi. Basi uache wivu auntie, uache wivu jamani. Ukute ulitaka kumuiba mume wa mtu anayetambulika mbele za Mungu ukapigwa za uso. Mungu fundi, akaweka emoji za kucheka hapa. Hayo Mtumbwa Majibu ameandika, unatuacha hivi hivi bila huduma ya usiku, tupate chakula cha kulalia. Ngoja Mchaga akuovertake. Huyu anaitwa Prince HDV ameandika, siku imeisha bila mashambulizi yoyote, akaweka emoji ya kucheka hapa. Mwingine akamwandikia, basi nilivyokimbia kuja, kumbe caption ni nite nite ama night night. Anaitwa Bongo Digital. Mwingine ameandika, mtu mzima hovyo ukuage basi. Anaitwa Ananikosha. Pretty QQ ameandika, mtu mzima ovyo kutaka kuharibu ndoa ya mwenzio kwa kuwa wewe huna ndoa, wivu tu na roho mbaya. Fauzia ameandika, caption fupi sana, naisoma hivyo walivyoiandika mwenyewe, sijapenda. WOLPER unaitwa huku. Hayo mwingine ameandika, haya tulaleni sasa. Anaitwa Fina. Ait Novus ameandika, anyway ametusi huyu. Mwingine ameandika, vipi vipi, unajua kuwa mwenzako huku ameolewa na ana ndoa yake, wewe kutwa kumshambulia mwenzako, kwa nini usitafute ndoa na wewe? Kutwa unaruka na vibenteni tu, ndio unachokijua dada wewe, hata aibu huna. So ukiangalia hapa kuna baadhi ya hawa mashabiki wanakuja kumshambulia hapa, inaonekana ni timu WOLPER, yani wao wapo upande wa Jacqueline WOLPER. Na ukipita kwa WOLPER hutaona pengine povu kama hili ambalo anapewa AUNTY EZEKIEL likiwekwa huko. Asilimia kubwa wengi wamekuwa wanamshambulia AUNTY EZEKIEL kwamba hajaolewa, hana ndoa na nini, na mpata watoto pengine na wanaume tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo wamekuwa wakiandikiana humu. Unafahamu tena hawa mastaa sometimes wanavyoingia katika beef kama hizi, asilimia kubwa mashabiki huwa wanaamua kujichagulia upande wao upi wanautaka, au sio? Lakini kila mmoja na yule ambaye anampenda na yule ambaye anamtetea. Ni vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea huko social media. Najua pia hii sio story ngeni sana kwako. So you can imagine sometimes kuwa maarufu kuna pressure kubwa kiasi gani. Sasa hivi Aunty anajisikiaje? Labda inawezekana pengine ashazoea haya mambo, lakini wewe ungeweza kuhimili matusi kama haya, povu kama hili, watu wanakuja kushambulia kwa mambo ambayo pengine hata hawajui yameanzia wapi, kwa sababu hakuna anayefahamu chanzo cha ugomvi wa WOLPER na AUNTY EZEKIEL mpaka kuja kufikishana huko mitandaoni. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.